Bwana, katika harakati za mtu mweusi za hapa na pale, leo nipo Rusumo. Hii inaitwa utalii wa ndani kabisa, nyumbani kabisa Ngara, Kagera, Tanzania. Tunaipromote Ngara kama nyumbani. Bwana, hapa nipo kwenye mchuma, yani kivuko cha MV Ruvuvu ambacho kinapatikana kwenye mto huu, mto Ruvuvu au mto Ruvubu ambao ukisogea mbele tu unabadilika jina, unaitwa mto Kagera. Niko na mwanangu hapa. Namwambia nini mtazamaji kwanza kwenye experience ambayo umeipata hapa Rusumo?
Mtazamaji, kwenye experience niliyopata mahali hapa kwenye kivuko cha MV Ruvuvu, nimepata experience kwamba hichi kivuko kina faida zake kwa wakati mwingine na kwa wakati mwingine kina hasara zake.
Ruvuvu.
Hasara zake ikiwa ni pamoja na uwepo wa maji kuongezeka katika eneo hili kunafanya kivuko kistop, kisifanye kazi, ambapo kinawapa changamoto watumiaji au wakazi wa eneo hili wa ng'ambo ya pili na ng'ambo nyingine, wanakosa huduma kwa ajili ya kwenda kutafuta mahitaji au kutafuta riziki za hapa na pale, kiasi kwamba wanalazimika kutumia vyombo vya usafiri almaarufu mtumbwi, mitumbwi ya kienyeji, ambapo mitumbwi ile inajikita kuongeza gharama za watumiaji.
Mitumbwi ya kienyeji. Ongeza hivyo.
Kwa mfano, kutoka ng'ambo ya kwanza kuingia ng'ambo ya pili, mtu wa kawaida anatozwa shilingi 1000, huku kivuko kikiwepo kinafanya kazi, raia kama raia au mkazi wa eneo hilo anatoa shilingi 200. Kwa hiyo unaweza kuangalia interval kutoka shilingi 200 mpaka shilingi 1000, kuna 800 katikati.
Kuna 800 hapo.
Kwa hiyo wa pikipiki kutoka 800 mpaka shilingi 3000.
Wa pikipiki 3000
Kwa hiyo unaona ni namna gani wananchi au wakazi wa eneo hili wanapata changamoto kubwa sana, hasa katika swala la uchumi wao, ambapo uchumi wao kiukweli kupitia hiki kivuko chao kinaudidimiza kwa kiasi kikubwa. Maana mtu hawezi kutoa bidhaa kule kuleta upande wa pili kwenda Rwanda ng'ambo ya pili au kwa nchi jirani ya Rwanda kwa ajili ya kufanya exchange, mabadilishano ya fedha na vitu au vitu na fedha.
ya Rwanda. Mwambie basi mtazamaji utalii wa ndani.
Kwa mtazamaji anayetamani kufika katika eneo hili la Rusumo, karibu sana ufurahie utalii wa ndani ya wilaya yetu ya wilaya ya Ngara mkoani Kagera.
Ngara, Kagera, Tanzania. Nipe 5 kwanza.
Ngara, Kagera, Tanzania.
Umetisha kinoma. Bwana anaendelea, hii ni kazi kazini. Kuna bidada hapa naona amekaa yuko na kikamera chake nini?
Wewe huo ujinga ujinga ni
Manake yuko kazini. Nipe 5 bana. Vipi? Kazi? Umeenjoy nini hapa Rusumo?
Hapa nimeenjoy vitu vingi. Kwanza kabisa kuna vitu ambavyo nilikuwa sijawahi kuviona.
Kama nini?
Kama hiyo mitumbwi hiyo kwamba inaweza ikapandisha mbuzi, watu na pikipiki.
Kipi?
Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nilitamani na mimi nipande, lakini ni ile tu uoga wa kupita kwenye haya maji.
Buku nalo la kupanda lakini.
Ah, buku lipo. Wewe angalia hii hadhi ni ya kukosa buku jamani.
Au sio? Last time nilikuja hapa nilipanda kivuko hiki, gari nilipa shilingi 2000, nikatoka upande wa pili mpaka kule.
Mm.
Lakini leo sasa nimekuta mambo si mambo. Nusu nianze kuogelea.
Mm.
Fresh, nipe 5.
Asante sana. Karibu.
Haya, namaliza na mwamba hapa. Oi oi oi.
Mwamba Usaka.
Huyu wanamuita Steve.
Naam, nakuaje kaka?
Steve mwenyewe wa Mkaya. Bwana, tuko Rusumo leo. Na hapa tupo kwenye kivuko cha MV Ruvuvu. Kwanza wakati upo kule majuu, ujaja huku Ngara, ulikuwa unajua Ruvuvu wewe?
Ruvuvu nilikuwa naisikia sikia tu na kuona picha, hata Rusu mwenyewe nilikuwa nasikia sikia tu. Sasa leo nimejionea mwenyewe kwa macho.
Leo umeikanyaga.
Waambia tembea kwingi, kutembea kwingi ndo kuona mengi. Kwa hiyo
Niambie experience ya safari yako ya leo kuja hapa Rusumo. Ngara mjini mpaka Rusumo.
experience ya leo, kwa sababu napenda hizi movement kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huwa ni sehemu tu ya burudani pia. Naona mazingira tofauti tofauti, hata akili inakuwa ina refresh. Na kingine ambacho kimenishangaza hapa ni kuona kule upande wa pili mtu anavusha pikipiki na mtumbwi.
Shazoea kuona wanavusha mazao tu, wanavuka na baadhi ya watu. Sasa leo nime experience kitu cha tofauti, japo wanachokifanya ni hatari. Sijajua sasa urefu wa huu itakuwaje.
Kina cha hapa.
Mfano kama atuombei, ikitokea labda ajali, sijui itakuwaje.
Okay. Tunamalizaje sasa kwa kumwambia mtazamaji ambaye yuko nje ya Ngara, sio mzaliwa wa Ngara, hajawahi kufika Ngara, au kuna mtu wa Ngara pia hajawahi kufika Rusumo, una kipi cha kumwambia?
Cha kumwambia kwanza, watu wa Rusumo ni wanakaa uchangamfu fulani, wanakaa ucheshi fulani. Mtu wa kwanza kwa naye wana sio wazee wapenda nani, walikuwa wanapiga piga stori mbili tatu, umeona utawala ni wingi. Kwa hiyo uhakika sana yeye, yani
Wanajikubali. Tunaenda Rwanda, tunaishi hapo.
ikibidi twende tu tukaone kwa wenzetu kwao kuna nini.
Tukawaone, tukamtembelee Kagame. Bwana, nadhani hii ni utalii wa ndani kabisa na hii ni kazi kazini. Mimi naitwa Uncle G, lakini nyuma ya kamera alikuwa Mwafrika akihakikisha kwamba kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutokea hapa Rusumo, Ngara, Kagera, Tanzania. Endelea kuenjoy vipindi ambavyo vinapatikana hapa Simamia TV. Naamini tumekuwa tukikupa vitu ambavyo wewe mwenyewe unaenjoy na kuvifurahia.